Mbele yenu anasema alikuwa na tatizo. Kuna wakati kuna baridi kali inakuja sana kichwani, inaingia kwenye utosi mpaka mishipa yote yakishika inakuwa na baridi wa hatari. Lakini anasema ile baridi ikishakata inakuja kichwa kama kinawaka moto. Bibi anasema akichukua maji anaweka kichwani, yale maji yakidondoka yanakuwa ya moto mpaka anamuunguza. Anasema hali imemsumbua kwa muda wa wiki 2, lakini akaja hapa akamwelekeza baba, akamwambia baba, baba akamwombea. Bibi huyo anasema baada ya maombi ule ubaridi na ule moto kwenye kichwa haupo tena. Karibu tuambie unaitwa nani, umetoka wapi, pia Mungu amekufanyia nini?
Mimi naitwa Martha Haruni, nimetoka Mtanana. Tulisifu kanisa. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, kichwa sio kinauma, bali kilikuwa kinaingia baridi hapa kwenye utosi. Kilikuwa kinaingia baridi, nikikaa nusu saa hapo linaanza joto, moto yani unawaka. Nachukua maji ya baridi najiweka, maji yale yanakauka kabisa. Tena nachukua maji mengine naweka, nikishainamisha kichwa hivi nikikinga kwenye ganja, halafu maji yale ya moto unaweza kumuogesha hata mtoto mchanga. Halafu huku mgongoni kulikuwa kunacheza nyama hivi, yani mpaka wenzangu wananiambia kweli zinacheza. Nilipokuja kumwambia baba hapa, akaniombea, akanishika mkono, mpaka sasa hivi najisikia niko mzima.
Okay, nani aliyekuja na huyu bibi? Aliyekuja na huyu bibi mwenyeji wake?
Unasema
Nauliza watu, nani mwenyeji wako aliyemleta?
aliyonileta leo hakuja, ni Seche.
Ni Seche.
Hii sio mara ya kwanza, mara ya pili.
Hii ni mara ya pili unakuja hapa.
Mara ya pili kutoa ushuhuda. Nilikuwa naumwa ugonjwa mwingine wakati tuko kule, nikatoa ushuhuda naye nilipona.
Ah, kumbe mara kwanza ulipata ugonjwa gani mama?
Nilikuwa na ugonjwa mwingine huku kwenye siri.
Okay, sawa mama. Kumbe mama mwenyeji eh?
Nimekuwa mwenyeji kanisa hili.
Aha. Kumbe Mungu jamaa, Mungu anaponya kila mtu. Naona bibi kazeeka, lakini Yesu alimponya ugonjwa wa ajabu wa kwanza, sasa hivi kamponya ugonjwa wa pili. Anasema kichwa kilikuwa kinawaka nini? Moto. Umetokea Mtanana?
Ndiyo.
Ah, kumbe ni wewe, nimekuona sasa, nimekumbuka. Nilikuwa naangazia kwa nyuma. Kichwa kinawaka moto. Anasema akiweka maji. Yaani mama sielewa. Yaani huku ukiweka maji kichwa inakuwa moto au sielewa?
Yaani kichwa kilikuwa kinaingia baridi, mishipa yote hii inafanya kwa inaingia baridi kabisa, najisikia.
Eh.
Halafu inaingia.
Unasikia baridi inaingia. Ehe.
Halafu nakaa nusu saa inaanza kuwaka moto, kichwa kinawaka moto hapa kwenye utosi hapa hapa. Nachukua maji nasema ngoja nipooze, maji yale yanakauka yanaingia yote mwilini. Halafu nikiweka mara ya pili, nikishainamisha hivi
Yaani ukiweka maji yanakauka kwa sababu ya joto.
nikishaweka mara ya pili, nikimwaga hivi kwenye ganja, maji ya moto, hata mtoto mchanga unamuogesha. Nikaja hapa ukanishika mkono ukaniombea,
Haleluya. Nataka wapendwa waelewe. Unasikiaje kusema mama? Anasema alikuwa na shida. Anasikia baridi sijui inaingiaje. Unajua shetani ana mambo mengi. Mambo ya shetani hawezi kaelezea vizuri. Anasema alikuwa anasikia baridi inaingia kwenye mwili wake, ye baridi ya ajabu. Baadaye inatengeneza joto hapa. Anasema akichukua maji akiweka, maji akirudisha hivi kwenye mkono, yanakuwa ni ya moto. Duniani kuna uchawi. Duniani kuna uchawi eti. Mnaona wapendwa, mnaona bibi alivyo na imani. Akaja kwenye maombi nikamwombea, anatokea Mtanana. Sio Kibego, Mtanana, mbali kabisa. Kwa sasa hivi mama, maji ukiweka achemki
achemke wala kichwa kingii baridi wala moto.
wala moto. Kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu. Anaponya na mateso, anaponya na magonjwa. Kweli Mungu wa ajabu. Anaponya na watoto, anaponya na wazee, anaponya na wababa.
Wapendwa, Mungu habagui mtu. Amina. Bibi muujiza wa pili, wa kwanza alipona matatizo mengine alishashuhudia. Sasa hizi tena Mungu amponya. Haleluya. Wewe una matatizo. Matatizo yako nadhani ya bibi ni makubwa. Amini tu. Haleluya. Leo nikija kuombea, nikikuwekea mkono, hebu kuwa na imani. Unasema mama nikuombea mara moja. Nikakuwekea mkono.
Ndio.
Ukaniambia unawaka moto. Nikakuombea moto umetoka.
Umetoka na baridi imetoka.
Na baridi imetoka. Na maji yachemki.
Ndio. Hamna. Haichemki tena.
Mwanangu naambia watu niwaambie neno moja la kupatia imani.
Yaani ukiwa na imani kanisa hili unapona.
Ukiwa na nyema utazama kwenye TV. Mama tazama kwenye TV. Anasema mama alikuwa matatizo ya ajabu sana. Anasema alikuwa mwili unaingiwa na baridi la ajabu. Baadaye utosi unawaka moto. Akiweka maji yanachemka. Lakini anasema baada ya maombi kutoka kwenye madhabahu hii ya kinabii amefunguliwa. Na wewe amini, Mungu anaweza kuponya. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda.
Martha Harun, for 2 weeks, her fontanel was too pouring, but if for a few minutes, even though when she put a cold water, it was getting, it was, sorry, for 2 weeks, her fontanel was too pouring, even though, but for a few minutes it was getting in hot old nation. But even though when she put a cold water, it was getting hot. But after coming here and having a prayers from man of God, the Lord has delivered her. Also, she was feeling something scratching to her back. After getting prayers from prophet, Lord has delivered her. She's free. Amen.